Ndugu zangu wanahabari, wilaya ya Namtumbo ni miongoni mwa wilaya tano za mkoa wa Ruvuma. Wilaya hii ilianzishwa rasmi mwaka 2002 baada ya kutenganishwa kutoka wilaya mama ya Songea. Wilaya inayo halmashauri moja ya Namtumbo iliyoanzishwa mwaka 2006 na mamlaka ya miji midogo mbili ambazo ni mamlaka ya mji mdogo wa Namtumbo na mamlaka ya mji mdogo wa Lusewa. Wilaya ina tarafa tatu ambazo ni Undendeule, Mkongo na Sasawala, na pia ina kata 21 zenye jumla ya vijiji 66 na vitongoji 438. Aidha, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo ina madiwani 28, wa kuchaguliwa kati yao ni madiwani 21 na madiwani 7 ni wa viti maalum. Wilaya yetu ya Namtumbo ina jimbo moja la uchaguzi ambalo ni jimbo la uchaguzi la Namtumbo. Ndugu zangu wanahabari,
Kwa jina naitwa Mbukire Po, ni afisa kilimo, mifugo na uvuvi, halmashauri ya wilaya ya Namtumbo. Kuhusiana na swala la upatikanaji wa pembejeo hususani mbolea, kwanza nianze kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuwasaidia wakulima kwa ajili ya kuwawekea ruzuku katika mbolea. Kimsingi upatikanaji wa mbolea katika halmashauri yetu, mbolea zote zitafika katika levo za vijiji. Tayari tuna mawakala na vijiji vyote na kata zote zina mawakala. Kwa hiyo tunategemea kwa msimu huu wakulima wote watapata mbolea kwenye maeneo ya vijiji vyao. Na utaratibu huo umeshawekwa na mawakala wengi wameshaomba na tumeisha waaloketi katika vijiji vyetu.
Wazazi wamepokea vizuri ujenzi huu wa shule hii Dr. Samia Suluhu Hassan, kwamba imeleta fursa kubwa sana hasa kwa kuwasaidia watoto wake watoto wa kike. Na wao wanafunzi wa kweli wamefurahi sana kwa sababu watoto wa kike kwa mkoa wa Ruvuma walikuwa hawana shule ya serikali ambayo ni wasichana watupu kwa form 1 mpaka form 6, lakini kwa kuanzisha shule hii imepa fursa form 1 mwakani wanaingia hapa. Kwa hiyo baada ya kwenda kwenye shule nyingine kutembea day school nini na ili kujiepusha na hii shule itawasaidia sana hata kwa watoto wa kike kukaa hapa. Na wanajifunza mambo mengi sana, na kama unavyojua hii shule ni special kwa ajili ya masomo ya science. Kwa wanafunzi watakao kuwa hapa watasoma masomo ya science form 1 mpaka form 6, wengi wao ni masomo ya science.
Philip Litunda, nimetokea mkoa wa Ruvuma, wilaya ya Songea. Nimepangiwa kuwa mwanafunzi wa Dr. Samia Suluhu Hassan Secondary School iliyoko wilaya ya Namtumbo. Mategemeo yangu ni kwamba baada ya kumaliza kidato cha sita ninaenda kutoka na division 1 ya tatu kutokana na mazingira yananiruhusu kuipata division 1 ya tatu na walimu nilionao wananiruhusu na kunisapoti kupata division 1 ya tatu. Kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia, tuna kama mwakilishi wa wenzangu, tunapenda kumshukuru sana kwa hiki alichotufanyia kwa sababu ameonyesha kujali wasichana especially kwenye masomo ya sayansi.
Cha kwanza kabisa kwa majina naitwa Deborah Bosco Samuel. Pili, napenda kusema asante kwa Mama Samia kwa maana ameona kwamba wasichana ambao tunaweza tukawa ambao tunakuja kuwa wanawake hapo baadaye, ameamua kutuwezesha hasa katika masomo ya sayansi na pia masomo ya hati. As tunaona kwamba shuleni kwetu kuna mchepuo wa hati na mchepuo wa science. Ina maana ameamua kutuepusha na yale mambo ya kizamani ambayo wanaamini kwamba mwanamke au msichana ni kiumbe dhaifu ambaye hastahili haki ambazo mwanaume alikuwa anapewa hapo kabla, lakini yeye ameona kwamba tunastahili. Pia kama tunavyojua hapa kauli mbiu ya shuleni kwetu ni Inspire Girls for Change, maana yake kuwasomesha au kuwapa kipaumbele wasichana kwa ajili ya mabadiliko ambayo yanaweza yakawa katika jamii na katika ulimwengu mzima.